Naam, karibu tena mtazamaji. Kwa muda sasa Wakenya wamekuwa wakiuliza swali kuhusu iwapo viongozi wa kisiasa nchini wana maadili yanayofaa kuongoza. Bunge la Kitaifa, lile la Seneti, amekuwa yakisemwa na wengi kutokana kwa magavana, rais, hata Wakenya wa kawaida, huku mabunge hayo mawili yakituhumiwa kwa madai ya ufisadi, kupokea hongo na hata kulipwa ili kupitisha miswada fulani. Matamshi ya mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed sasa akitia chumvi katika kidonda ambacho kimekuwa kikiumiza Wakenya kwa muda mrefu. Na katika makala ya wiki hii ya Shoka la KTN tunaangazia matamshi ya kiongozi walio wachache katika bunge la kitaifa la 13 humu nchini, Junet Mohamed.
Karibu katika shoka la KTN. Naomba mwelekezi wangu Dennis Otachi nipe picha ya Junet Mohamed. Mtazamaji, Waswahili husema kwamba ukweli ukidhihiri, uongo hujitenga. Na siku zote mtu ambaye kinywa chake hukosa breki, ipo siku atawatukana wakwe zake akidhani anawasifia.
Wakati tulikuwa tunafukuza Gachagua kazi, kuna kitu ilitembea hapo huko bunge. Wacha niseme ukweli, kuna kitu ilitembea nini?
Junet katika usemi huu, Junet alidhani anamkejeli kiongozi wa Linda Mwananchi Edwin Watenya Sifuna kwa sababu ya nyumba yake ya kijijini. Akadhani kwamba Wakenya wote ni wajinga kiasi cha kuona nyumba pekee, lakini bila kutambua, Junet alivua baadhi ya wandani wa serikali na hata baadhi ya wandani wa Rais William Samoei Ruto nguo zao hadharani na kuanika kile ambacho wengi wamekuwa wakihifadhi kama siri kubwa. Junet alidai kwamba maseneta na wabunge walilipwa ili kumwondoa aliyekuwa naibu rais Rigathi Geoffrey Gachagua madarakani.
Na accounting officer alikuwa mtu naitwa Aaron Cheruiyot, ndio alikuwa accounting officer. Wengine nimeona wanarukaruka hapa, walikamata hizo vitu na hawakujenga boma.
Kwa hivyo niseme hivi, je, ni kweli kwamba madai yaliyowasilishwa dhidi ya Gachagua na yaliyosababisha kuondolewa kwake ofisini yalikuwa ya uongo? Je, maseneta na wabunge walitumika kumtimua baada ya kupewa hongo?
I was told you take this money, you must vote yes. If you take it and run away, you will not get to your house. If you take it and take no, say, vote no, you will not get to your house. It was 10 million Kenyan shillings.
Who was giving you this money? So you were offered 10.
They are Kenya Kwanza operatives, people close to the president.
Okay.
Msikilizaji, Gachagua pia alisema kuwa wabunge na maseneta walilipwa ili kumwondoa.
Akatoa pesa mamilioni, wabunge wote wakapatiwa kila mtu 500,000 wanifukuze, senators wakapewa 10 million kila mmoja, na hayo yote Wakenya wanajua.
Watu walikula.
Hivi.
We wacha nikwambie, watu walifurahia.
Vizuri sana.
Watu walifurahia.
Kiasi ya kujenga nyumba.
Watu walifurahia. Ilikuwa ina depend unamwongelesha nani, wapi, saa ngapi.
Kwa hivyo tuseme kuwa ametolewa lawama. Humu jijini kuna msemo usemao hivi: maneno haya si mageni jijini, labda kwa mgeni jijini, ila kwa wenyeji wa jiji maneno hayo tumeyazoea hapa jijini.
A few members of your committee collected 10 million shillings so that you could pass that law on anti-money laundering. Did you get the money? There are people who are destroying the credibility of parliament.
So you were offered 10.
They are Kenya Kwanza operatives, people close to the president.
Okay.
Kwa hivyo rais anawajua hawa, na huenda, narudia tena, huenda aliyeongoza kuondolewa kwa Gachagua na hata kupeana mlungula kwa wabunge unamfahamu mtazamaji. Hata mimi najua unamfahamu yule ambaye alitaka Gachagua aondoke kabisa, na yule ambaye hatujamtaja lakini unajua yule aliyetoa pesa na kuwapa hawa wabunge na maseneta ili wamtoe Gachagua, kulingana na usemi wa watu.
I don't mind even if I'm quoted. Right now, the current president overruns all the institutions. And that is why everybody in those institutions will have to conform for fear.
Mwenye macho haambiwi tazama.
Wale wanajua ile kitu mimi naongea, wanajua.
Dawa sasa ni kwamba Wakenya wasikie, waone na waamue mwaka ujao iwapo watawarudisha viongozi wanaotuhumiwa kwa ufisadi uongozini, ama wale wanaojua kuhusu ufisadi lakini wanawaficha wahusika waendelee kupewa nafasi ya kufyonza pesa za umma.
Bunge la Seneti chini ya Spika Amason Kingi na Bunge la Taifa chini ya Spika Moses Masika Wetangula yamekuwa fedheha kubwa kwa nchi hii. Viongozi hawa wamegeuka kuwa watazamaji huku madai mazito yakitolewa kuhusu mienendo yao. Ipo siku mjinga ataerevuka, na siku hiyo si mbali sana, ni hivi karibuni. Na nishaona wale ambao walidhaniwa kuwa wajinga washaanza kuwa werevu,
Huko ni kutukosea adabu. Kwenda kwa mahospitali, wanabeba vitu yao, wanabeba pesa ya wagonjwa vile tu wagonjwa wako kwa hospitali, wanalala watatu wanne, na wezi wakapeleka watulete. Huko ni kutosea adabu.
na wale walidhania ni werevu wanaendelea kuwa wajinga. Madai haya yanaonyesha jinsi bunge lilivyoshushwa hadhi na kuonekana kama jumba la wafisadi. Mbona seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot ambaye alitajwa hajajitokeza waziwazi kukana madai kwamba alikuwa mratibu wa fedha hizo kama inavyodaiwa na Junet? Mtazamaji, ninajibu rahisi tu. Ukishikwa shikamana. Si ni katika bunge hili ambapo baraza la magavana lilikataa kufika mbele ya kamati za seneti kwa madai ya kuombwa rushwa? Bunge hili hili.
The issues we raised yesterday must be addressed by the leadership because it's about extortion, intimidation and political witch hunt.
Je, si ni bunge hili tu ambalo lilisalimiwa na vijana wa Gen Z baada ya kupitisha miswada ya fedha ya mwaka 2024 hadi wakafikiwa bungeni na kulazimika kutoroka kwa ambulensi? Lakini hata salamu hizo hazikuwatia akili hawa wabunge na maseneta hawa. Msiwe na shaka, jibu mnalo. Ifikapo uchaguzi ujao mwaka 2027 wa Kenya, nendeni debeni, nendeni mkarejeshe hadhi ya bunge kwa kuwachagua viongozi watakaosikiliza sauti zenu, watakaojali maslahi ya taifa na si matumbo yao yasiyoshiba. Hilo ndio shoka la KTN. Salamu ziwafikia wakazi wa kijiji cha Munyu, wadi ya Kabaru, eneo bunge la Kieni, kaunti ya Nyeri. Nikiaga kwa msemo, mropokaji siku zote hujiaibisha anapoendelea kuropoka ili kuwafurahisha wenzake. Jina langu ni Herman Kamariki.
Na baada ya shoka sasa tuelekee mahakamani mtazamaji. Idara ya upelelezi